Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV katika magazeti siku hii ya leo ya Novemba 25 mwaka 2024, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi lenye limeandika yaliyomkomaza Rais Samia, wasomi janga la Kariakoo ni somo, vigogo waliamsha kampeni uchaguzi serikali za mitaa, viongozi wa dini watoa angalizo uchaguzi 2025, Muhimbili kuanza upandikizaji ini, imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Lakini gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Rais Samia ataja yaliyomuimarisha, ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Tanzania yaanza kunufaika ushiriki G20, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Korosho za trilioni 1.1 za uzwa minada 7, imeandika hivi gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini Muhimbili kwanza kupandikiza ini ni miongoni mwa habari pia ambayo inapatikana katika gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Uhuru limeandika SMZ kukomesha vifo ajali za barabarani, Rais Samia ataja mambo matatu anavyoongoza nchi. Makala, CCM haihitaji mbeleko wala kubebwa, serikali yatangaza mapumziko uchaguzi serikali za mitaa, Dr. Biteko atangaza mazuri CCM mkoani Geita. Habari inapatikana katika gazeti hili la Uhuru. Bandari ya wapa haweni waathirika ghorofa Kariakoo, imeandika hivi pia gazeti la Uhuru. Na nikikamata gazeti la Majira limeandika Mzumbe, yaliyofanywa na Rais Dr. Samia ni makubwa, waraiwa kupasua vioo treni SGR kwa mawe wakipima kasi yake. Makala, hatucheki na mtu katika kushika dola, ushiriki wa Samia G20 wa inufaisha Tanzania, imeandika hivi gazeti la Majira. Kamari kwa watoto ni sawa na kutumia dawa za kulevya, ukurasa wa 13, habari kwa undani zaidi. TPA kuwapunguzia kodi ya waathirika ghorofa Kariakoo. Kairuki yaja na teknolojia ya kutibu saratani bila upasuaji, imeandika hivi gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti hili la Majira ndilo ambalo nifikisha tamati katika Uhondo magazetini siku hii ya leo. Mimi ni Fadhili Komba, mwenzangu ni Absalom Martin.